Man of God. Wakati anapokuwa anakuja, piga makofi kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah.
For these few days,
Kwa hizi siku chache
you've been my family.
mtakuwa familia yangu,
And so now,
lakini sasa
whatever I will say today,
chochote ambacho nitasema leo kwa neema ya Mungu
by the grace of God, it's like a bye-bye to you.
ni kama kusema kwa heri kwako.
But I want you to know one thing,
Lakini nataka ujue kitu kimoja.
that though I might be away in the body,
Hata kama nitakuwa sipo katika mwili,
we are together in the spirit.
tuko pamoja katika mwili, katika roho.
And as I go back home to Zambia,
Na vile ninavyokwenda nyumbani Zambia,
I will not carry you in my head.
sikubebi wewe katika kichwa changu,
I will carry you in my heart.
na kubeba moyoni mwangu,
Because in my heart, I will not forget about you.
kwa sababu katika moyo wangu sitasahau kuhusu wewe.
I also ask you
Hivyo hivyo nakuomba,
that you also take time to pray for me,
chukua muda wako kuniombea,
pray for my family, pray for the work of God in Zambia as well.
ombea familia yangu, ombea kazi ya Mungu pale Zambia pia,
Because together we are a family.
kwa sababu sisi sote ni familia.
Hallelujah. So in an hour's time,
Katika muda huu mchache au katika saa hili
I want to talk to you about something that is very important also as we come to the end of our conference in the morning, but also in the evening.
nataka kusema na wewe jambo la umuhimu sana, wakati huu tunapokuwa tunaendelea asubuhi hii, lakini pia baadaye saa za jioni.
That every child of God is called to what I will talk about.
Kila mwana wa Mungu ameitwa katika kile ambacho nitakizungumzia.
So for a start, let's go to Hebrews chapter 5,
Kwa kuanzia tusome katika kitabu cha Ibrania sura ya 5.
not forgetting Isaiah 55,
Usisahau ile Isaya sura ya 55 katika mstari wa 10 na wa 11.
verse 10 and 11. Hallelujah. Hallelujah. Not forgetting Isaiah 55,
Usisahau Isaya 55
verses 10 and 11.
mstari wa 10 na wa 11.
Verse 11 says,
Mstari wa 11 unasema,
so is my word
hivyo neno langu
that comes out of my mouth.
litokalo kinywani mwangu
It shall not return to me empty,
halitanirudia mimi bure,
but will accomplish.
bali
It will accomplish what I desire
litatimiza kile nilichokusudia,
and prosper where I send it.
na litafanikiwa pale nilipolituma.
We learned that the word to accomplish means
Tulijifunza kuwa ili neno kukamilika linamaanisha kutimiza, linamaanisha
to complete successfully.
kukamilisha kwa kufanikisha kabisa.
Hallelujah. So when the word of God is sent into your life and my life,
Hivyo neno la Mungu linapotumwa kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu,
it has to accomplish what God desires successfully.
linamaanisha limetumwa kutimiza ya ile shauku ya Mungu kwa uhalisia.
And so this is our foundation, like we had shared earlier.
Huu ndio msingi wetu kama ambavyo tumeshirikiana mwanzo.
And each time you gather in the house of the Lord
Kila wakati unapokusanyika katika hema ya Bwana
and a message is preached,
na ujumbe unahubiriwa,
remember God wants to accomplish something in your life.
kumbuka Mungu anataka atimilize jambo kwenye maisha yako.
You might have a need that you desire God to meet, and He will meet that need according to His word.
Inaweza kuwa unalohitaji ambalo unataka Mungu aweze kutimiza, na Mungu atahamasika kutimiza jambo hilo.
It could be in your body you are not feeling well.
Inaweza kuwa katika mwili wako hujisikii vizuri,
God will still send His word to heal you.
Mungu bado ataendelea kutuma neno lake kukuponya wewe.
If things are not moving well in your life,
Kama mambo hayaendi sawa katika maisha yako,
still God will send His word for things to prosper, for things to move forward in your life.
Bado Mungu ataendelea kulituma neno lake ili kwamba kuhakikisha vitu viweze kukaa sawa kwenye maisha yako.
Remember, you are a chosen vessel.
Kumbuka wewe ni chombo kiteule.
Remember, God has sanctified you because it is His will.
Kumbuka Mungu amekutakasa kwa sababu ni mapenzi yake.
And remember yesterday, God says, now because I have chosen you
Na kumbuka jana Mungu amesema kwa sababu nimekuchagua wewe kama chombo changu
as my vessel and have sanctified you by my will,
na nimekutakasa katika mapenzi yangu,
now I give you the authority, the keys of the kingdom.
sasa ninakupa mamlaka, funguo za ufalme.
Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Today, I want to share something that all of us must do as sons and daughters of the living God.
Leo nataka tushirikiane kitu ambacho sisi sote kama wana wa Mungu tunapaswa kukifanya.
So let's move ahead in Hebrews chapter 5,
Wacha tuendelee katika Waebrania sura ya 5
verses 7.
mstari wa 7.
The Bible says, who in the days of his flesh,
Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake
when he had offered up prayers
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti,
and supplications with his strong crying
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
and tears unto him that was able to save him from death,
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
and was heard in that he feared.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Though being a son, that is 8, though being a son,
Na ingawa ni mwana,
he learned obedience by the things which he suffered.
alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Verse 7 says, while Jesus was here on the earth,
Mstari wa 7 anasema Yesu akiwa hapa duniani
he offered up prayers.
aliomba.
And so in the next few minutes or so, I want to talk to you about God who answers prayer.
Dakika chache zijazo pia nataka kuzungumza juu ya Mungu ajibuye maombi.
I want to talk to you about God answers prayer.
Nataka kuzungumzia juu ya Mungu ajibuye maombi.
You are a chosen vessel.
Wewe ni chombo kiteule,
You are sanctified by the will of God.
umetakaswa kwa mapenzi ya Mungu,
And you are given the authority, the keys of the kingdom.
umepewa mamlaka ya falme, za funguo za ufalme,
And now you are called to prayer.
na sasa unaitwa katika maombi.
Hallelujah. Why? Because we have a God who answers prayer.
Kwa nini? Kwa sababu tunaye Mungu anayejibu maombi.
And all of us know what prayer is.
Na wote sisi tunajua maombi ni kitu gani.
We would say prayer is talking to God.
Tunaposema maombi ni kusema na Mungu. Nisamehe, network ilihama kidogo.
Is that true?
Hiyo ni kweli?
Is that true?
Hiyo ni kweli?
Say amen. Is that true? Prayer is talking to God.
Maombi ni kusema na Mungu.
But also God talking to us.
Lakini pia Mungu husema na sisi.
In prayer we talk to God and God talks to us.
Katika maombi ni sisi tunasema na Mungu na Mungu naye anasema na sisi.
Hallelujah. So the Bible says Jesus, while he was here on earth,
Na Biblia inasema Yesu akiwa hapa duniani
he lived a life of prayer.
aliishi maisha ya maombi.
Sometimes he would leave the disciples and goes to a solitary place to pray.
Wakati mwingine aliacha wanafunzi mahali akaenda mahali pasiri ili kuomba.
Sometimes the prayer will be so intense that he will spend an overnight in the mountain praying.
Wakati mwingine maombi yalikuwa yameshika sana moyo wake kiasi ambacho alikuwa anakesha usiku kucha katika mlima kuomba.
Hallelujah. Sometimes As he is amongst the disciples, he will sneak out. The Bible says he will sneak out and goes to a place where he has communion with God the Father in prayer.
Wakati mwingine alikuwa analazimika kuwaacha wanafunzi mahali na kwenda kujitenga mwenyewe, anaenda mahali kuwa na ushirika na Mungu katika maombi.
So during the time of his life on earth, Jesus lived a life and led a life of prayer.
Kwa hiyo wakati wa maisha yake akiwa duniani aliishi maisha ya kujitoa katika maombi.
And the Bible says he was the head.
Na Biblia inasema yeye alikuwa ni kichwa.
In other words, God answered his prayers.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alisikiwa na Mungu na Mungu akajibu maombi yake.
Hallelujah. And so Jesus becomes our perfect example how we ought to live as believers.
Kwa hiyo Yesu anafanyika kuwa mfano halisi wa namna ambavyo sisi imetupasa kuishi.
That each and every day, as long as you are living, you have to talk to your Father who is in heaven.
Kila ilitopo leo, maadamu unaishi, lazima utenge muda wa namna unavyoweza kuongea na Baba aliyoko mbinguni.
And you shall use what we call prayer to talk to your Father who is in heaven.
Kwa hiyo unatakiwa kutumia kitu kinachoitwa maombi ili kusema na Baba yako aliyoko mbinguni.
So Hebrews chapter 5 verse 7,
Kwa hiyo katika Ibrania sura ya 5 mstari wa 7
we are shown a picture of how Jesus Christ, our Lord and Savior, lived his life on earth.
inatuonyesha ile picha ya namna ambavyo jinsi gani Yesu aliishi akiwa hapa duniani.
Turn to your neighbor and say, Jesus
Mgeukie jirani yako mwambie Yesu
is my example
ni mfano wangu
to lead a life.
kunia maisha ya maombi.
Hallelujah. It is very important because for things to happen in your life, in your family, in your biashara, in your workplace, as a believer, you must be prayerful.
Ni muhimu sana kwa sababu ili mambo yatokee kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwenye business yako na kwenye eneo lako la kazi, lazima uwe na maisha ya maombi.
We have in our midst our elder. His name is Peter is our elder.
Tunaye katikati yetu mzee mmoja wapo wa kanisa ambaye anaitwa Peter.
And he was sharing with us that how he is as a doctor.
Na alikuwa anatushirikisha kwa namna gani ilivyo yeye kama daktari.
And as a doctor, he has been trained to know how your body functions and operates.
Kama daktari anajua namna ambavyo mwili unavyofanya kazi.
Hallelujah. And now as a doctor, we want to encourage him. We want to encourage all of us here that as he's going to minister to those that are afflicted, he will do it by the influence of being a prayerful man.
Kwa hiyo kama daktari nataka tu kumuhimiza na kwamba ituhimize na sisi pia kwamba wakati anapokuwa anahudumia wale wagonjwa awahudumie katika maisha ya maombi.
Because sometimes God will use Brother Peter to just lay his hands on somebody who is sick, and somebody who is sick is healed.
Kwa sababu wakati mwingine inawezekana atamtumia huyu daktari Peter kuwaombea wagonjwa baada ya kwamba vidonge kuwawekea mikono na huyo mgonjwa anapona kwa kuombewa.
Can you imagine a situation where the doctor is saying, before we can go further, before we can talk about what is happening, how you are feeling, and when that patient goes home, she will tell the brothers and sisters to say, I've never seen this.
Na atakaporudi nyumbani yule mgonjwa atawaambia ndugu zake, kaka zake, dada zake kwamba hii sijawahi kuona.
Before the doctor could do or say anything, he told me that let us pray.
Kabla daktari, nimekutana na daktari ambaye kabla hajanihudumia aliniambia wacha tuombe kwanza.
Hallelujah. I am saying this because you must understand why God is calling us as a church to prayer.
Nasema hivi, nataka uelewe kwa nini Mungu anatuita sisi katika maisha ya maombi kama kanisa.
So Jesus is our example.
Kwa hiyo Yesu yeye ni mfano wetu.
If Jesus could pray,
Kwa hiyo Yesu aliweza kuomba
and I've received Jesus in my life,
na mimi nimempokea Yesu kwenye maisha yangu.
I have no option but to pray.
Sina kisingizio tena kuhusu swala la maombi.
Hallelujah.
If I say I've received Jesus in my life,
Kama nasema nimempokea Yesu kwenye maisha yangu,
and Jesus was prayerful,
na kama Yesu alikuwa ni muombaji,
it means I partake of whatever Jesus is.
kwa hiyo ni lazima, inamaanisha ya kwamba natakiwa kufanana naye kama vile Yesu alivyokuwa.
If Jesus was prayerful, it means I must also be prayerful.
Kama Yesu alikuwa ni muombaji, hata mimi pia maana yake imenipasa kuwa muombaji.
If Jesus was able to forgive others, to forgive sins, I also should be able to forgive.
Kama Yesu alikuwa ni mwepesi kusamehe na amesamehe dhambi, hata mimi pia imenipasa kuwa mwepesi kusamehe wengine.
If Jesus was able to love others and to show God's love, it means I also must be able to love others and to show them the love of God.
Kama Yesu alikuwa amejawa na upendo na kuonyesha watu upendo, na mimi pia imenipasa kuonyesha upendo na kuwapenda watu wengine.
Take your neighbor and say, I am listening.
Mgeukie jirani yako mwambie nasikiliza.
Hallelujah. We are talking about God who answers prayer.
Tunaongelea juu ya Mungu ajibuye maombi.
We are talking about God answers prayer.
Tunazungumzia juu ya Mungu kuwa anajibu maombi.
Hallelujah. And some of us have got testimonies already.
Na wengine wetu tunazo shuhuda tayari.
Amen. We already have testimonies.
Je, tayari una ushuhuda?
Let's go to Mark chapter 11
Twende katika Marko sura ya 11
as we proceed,
wakati
as we continue.
tunapoendelea.
Mark chapter 11,
Marko sura ya 11
we read from verse 22 through to 24.
tutasoma mstari wa 22 mpaka mstari wa 24.
So I'll allow my brother to read in Kiswahili.
Marko sura ya 11 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24.
Let us follow him.
Tufuatane pamoja wakati tunaposoma. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Hallelujah. So as we talk about prayer,
Kwa hiyo tunapoongelea maombi
we must understand two things.
lazima tuelewe vitu viwili.
That number one, you are called to pray as an individual.
Kitu cha kwanza ni kwamba umeitwa kuomba wewe binafsi.
Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
If you are together, say amen.
Kama tuko pamoja sema amen.
Say amen. You are called to prayer as an individual.
Umeitwa kuwa mwombaji kama mtu binafsi,
And then we are called to prayer as corporate, as a family, as a group.
na tumeitwa katika maombi kama maombi ya pamoja, kama familia moja.
So your prayer life begins with you.
Kwa hiyo maisha ya maombi yanaanzia na wewe mtu mmoja.
The prayer life of the church begins with you and me.
Maisha ya maombi ya kanisa yanaanza na mtu mmoja, mimi na wewe.
Each one of us are called to prayer.
Kila mmoja wetu ameitwa kuwa mwombaji.
So we are told in Mark, we hear in Mark chapter number 11,
Tumesikia na kuona katika Marko sura ya 11 katika mstari wa 22,
verse 22. Now Jesus is answering Peter
Yesu anamjibu Petro
because before they went where they had gone to,
walipokuwa wakiwa wanajiandaa kwenda mahali ambapo walikuwa wanaelekea.
on the way they found a fig tree.
Walipokuwa njiani waliona mzeituni,
And Jesus wanted to have some of the figs.
na Yesu akatarajia kuwa na zile zeituni, matunda yale.
And so when he found that there was nothing,
Na alipoona kwamba ule mti hauna kitu,
he spoke to the tree.
akauambia ule mti.
And when he had done that,
Na alipokuwa anafanya hivyo, watu wengine wale wanafunzi walikuwa wametangulia mbele.
all of them went. So when they were coming back,
Na walipokuwa wanarudi,
Peter recognized
Petro aligundua
exactly the tree that Jesus had spoken to.
mti ule ule ambao Yesu alisema nao,
Because when he desired the fruit, there was nothing.
kwa sababu alipotarajia kuwa na matunda na hakuwa na matunda pale.
So as they were returning back, they discovered that the fig tree had dried up.
Kwa hiyo walipokuwa wanarudi, wakagundua ya kwamba ule mtini ulikuwa umekauka. Ni mtini, ni mtini.
Hallelujah. Jesus spoke to the tree, says, you see, you don't have fruit.
Yesu aliwaambia ule mti, akamwambia wewe huna matunda, na akaondoka.
They went. And as they were returning back,
Na alipokuwa anarudi sasa,
Peter recognized.
Petro akagundua,
And he says, Lord Jesus,
akamwambia Bwana Yesu,
this tree you had cursed,
huu mti ulioulaani
it has dried up.
umekauka.
And in verse 22, Jesus answering said,
Na katika mstari wa 23 Yesu anajibu tena,
have faith in God.
anasema muwe na imani kwa Mungu.
Have faith in God.
Kuweni na imani kwa Mungu.
Take your neighbor and say, have faith in God.
Mgeukie jirani yako mwambie kuwa na imani kwa Mungu.
Turn to them and tell them with boldness, with conviction, have faith in God.
Mgeukie jirani yako kwa ujasiri mwambie uwe na imani kwa Mungu.
You see, whatsoever we ever need,
Kwa hiyo katika chochote ambacho tutahitaji,
if you are going to receive things from God,
kama unakwenda kupokea kitu kutoka kwa Mungu,
if our prayer is going to be answered,
kama maombi yetu yanakwenda kujibiwa,
Jesus is giving us the key.
Yesu anatupatia funguo.
He says, have faith in God.
Anasema iweni na imani kwa Mungu.
In other words, believe that what you are asking for, God can do.
Anasema kwa maneno mengine, anasema na maisha kwamba amini katika kile ambacho Mungu anaweza kufanya.
Have faith in God.
Uwe na imani kwa Mungu.
Hallelujah. I don't know if I can overemphasize this, but you must understand, when Jesus says have faith in God, he knew what he was talking about.
Sijui kama naweza kupitiliza katika ufafanuzi, lakini najua kile ambacho Yesu alikuwa anasema kwamba ili tuweze kuwa na imani kwa Mungu,
Because it is only God that answers prayer.
kwa sababu ni Mungu pekee ndiye anayejibu maombi.
Hello? I'm saying it is only God that answers prayer.
Nasema ni Mungu pekee yake ndiye anayejibu maombi.
So now Jesus is showing them the way.
Kwa hiyo Yesu anawaonyesha njia.
And he says, have faith in God.
Na anasema ya kwamba iweni na imani kwa Mungu.
Hallelujah. Have faith in God.
Iweni na imani kwa Mungu.
For verily I say unto you,
Na vile ninawaeleza ninyi,
when you have faith in God,
imani yenu ikiwa kwa Mungu,
you will speak to this mountain.
mtauambia mlima huu, wewe mlima,
You mountain, be thou removed and be cast into the sea.
ng'oka na uende ukatupwe baharini.
Hallelujah. And the Bible says, if you shall not doubt in your heart,
Na Biblia inasema mkiomba hivyo bila kuona shaka moyoni,
it shall be done for you.
itafanyika hivyo kwenu.
It shall come to pass.
Itatokea, itafanyika.
I don't know if you are following there.
Sijui kama tunafuatana pale.
It says, when you have faith in God,
Inasema imani yako ikiwa kwa Mungu,
something that you see that it seems to be impossible,
yale mambo unayoona kuwa hayawezekani
it becomes possible.
yanakuwa yenye kuwezekana.
All you have to do is to have faith in God.
Kile unachopaswa kuwa nacho kufanya ni kwamba unahitajika kuwa na imani kwa Mungu,
That God can do this.
kwamba Mungu anaweza kufanya hii.
It is not your duty to do that. Your duty is to have faith in God.
Sio kazi yako kufanya hivi vile, lakini kazi yako ni kuwa na imani kwa Mungu.
Then God will do what he knows best.
Na baadaye Mungu atafanya kile ambacho kilicho bora.
The Bible challenges us.
Biblia inatuletea changamoto kidogo.
It says, is there anything too difficult for God?
Inasema, je, kuna jambo lolote Bwana asiloweza kufanya?
Is there anything too hard for the Lord?
Je, kuna jambo lolote lililo gumu kwa Bwana?
The Bible says, to them that believe,
Biblia inasema kwa hao waaminio,
to them that have faith,
kwa hao wenye imani,
all things are possible.
mambo yote yanawezekana.
Hallelujah. Hallelujah. As a church, we are called to prayer.
Kama kanisa tumeitwa kuomba.
When I say as a church we are called to prayer, you and me are called individually to pray.
Naposema kanisa tumeitwa kuomba, na maanisha mimi na wewe kibinafsi tumeitwa kuomba.
But as we are coming to pray, we must prepare ourselves.
Lazima tujiandae wenyewe kama Yesu alivyosema, imetupasa kuwa na imani.
Hallelujah. Hallelujah. Verses 24 says,
Katika mstari wa 24 inasema,
therefore I say unto you,
kwa sababu hiyo ninawaambia,
whatsoever thing ye desire
yoyote myaombayo
when you pray.
mkisali,
You see, whatsoever you desire,
chochote unachokitamani.
the condition is when you pray.
Na sharti ni kwamba unapokuwa unaomba.
Are you following?
Tunafuatana?
Are you in this place?
Uko mahali hapa?
If you are in this place, say amen.
Kama uko mahali hapa sema amen.
Say I can hear clearly.
Sema nasikia vizuri.
Sema nasikia vizuri. Sema nasikia vizuri. Now it's like I'm speaking to people who do not know Kiswahili.
Kwa hiyo sasa hivi ni kama vile naongea na watu ambao hawajui Kiswahili.
If you know you speak Kiswahili, sema nasikia vizuri.
Kama unajua kuwa unajua kuongea Kiswahili, sema I'm listening clearly.
You see, others are just looking at me. I'm saying speak.
Wengine wananitazama tu, nimesema sema.
Again. You see, I can see some people are still quiet.
Kuna watu wengine bado wamenyamaza kimya kama mawe vile.
Sometimes in the family, that's the way we are.
Ya, wakati mwingine sisi kama familia ndivyo tulivyo.
Others are happy.
Wengine wana furaha, wengine wamekasirika, wamekunja masura ya mbuzi.
Others are annoyed. How are you? How are you today? Fine.
Huku unajisikiaje? Niko vizuri. Sura jiwe.
Tell your neighbor and tell them, nimesikia vizuri.
Mgeukie jirani yako, waambie nimesikia vizuri.
Tell them, rafiki yangu, nimesikia vizuri.
Waambie my friend, I have listened clearly.
Sema kwa hiyo hii ni neno langu.
Sema this is my word.
Sema tena. Now you are surprised that I'm beginning to speak Kiswahili.
Sasa hivi unashangaa unaanza kuongea Kiswahili.
Because God is good.
Kwa sababu Mungu ni mwema.
Hallelujah. Let's continue.
Acha tuendelee.
Hata tuendelee. Hallelujah. It's becoming good. Each and every day is becoming good for me.
I can see now you want to be my teacher in Swahili now.
Yes, yes, my brother. Let's go there. 24 says, Mark 11:24.
Katika mstari wa 24 unasema, katika Marko 11 mstari wa 24,
Therefore I say unto you,
hivyo ninawaambia
what things soever you desire,
yoyote myaombayo mkisali,
when you pray, believe.
aminini
Whatsoever you desire.
kile ambacho mnakitaka au mna shauku nacho.
And Jesus says, for you to have access to what you desire,
Kwa wewe, Biblia inasema kwa wewe kupata upenyo wa kile ambacho unakitamani, inasema omba.
he says, pray. But before you can pray, he says, have faith in God.
Lakini kabla hujaomba, anasema uwe na imani kwa Mungu kwanza.
He says, believe.
Inasema amini.
Believe.
Amini.
Take your neighbor and say, believe.
Mtikishe jirani yako, mwambie amini.
Tell them, believe
Mwambie amini. Kama umekaa na mke wa mtu, achana naye, usimtikishe.
that you receive
Kwamba unapokea
and ye shall have them.
na yatakuwa yako.
You see, you must believe that what I'm praying for now,
Kwa hiyo lazima uamini kwamba kile ninachoomba sasa, kabla sijaona, kabla sijakigusa, Biblia inasema amini ndipo upokee.
before I can see it, before I can touch it, the Bible says, believe you have received it. I'm coming a little bit
Nakuja tena kidogo.
again.
Tena.
Before you can see it,
Kabla bado hujakiona, kabla hujakigusa,
before you can touch it, the Bible says, believe
Biblia inasema amini kwamba umeshapokea
that you have received it, and it shall be done for you.
na itakuwa imetokea hivyo kwako.
That is faith.
Hiyo ndio imani.
Hebrews 11 verses 1 says,
Katika Ibrania 11 mstari wa kwanza nasema
faith is the substance
imani ni kuwa na hakika
of things hoped for,
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana
the evidence of things we cannot see.
ya mambo yasiyoonekana.
Faith is the substance of things hoped for.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
It is the evidence.
ni bayana.
As you can see this cloth,
Unaweza kuona hicho kitambaa kama unavyoona hicho kitambaa,
as you can see this handkerchief, the Bible says it is the evidence
Biblia inasema ni bayana
of things you cannot see.
ya vitu visivyoonekana.
So when you begin to pray, the Bible says, have faith in God.
Kwa hivyo unapoanza kuomba, Biblia inasema uwe na imani kwa Mungu.
Believe that what you are asking God for,
Unapaswa kuamini kile unachomuomba nacho Mungu, ambacho macho yako bado hayaoni.
even if your eyes cannot see, even if your hands cannot touch,
Unaamini kile ambacho mikono yako bado haijagusa.
even if your body cannot feel anything,
Unaamini kile ambacho mwili wako bado haijakihisi bado.
the Bible says, believe you have received it,
Biblia inasema uamini kwamba tayari umekwisha kupokea
and it shall be done for you.
na itakuwa yako.
Hallelujah. Turn to your neighbor and say, I am called to prayer.
Mgeukie jirani yako, mwambie nimeitwa katika maombi.
Again, tell your neighbor, I am called to prayer.
Mwambie tena, nimeitwa katika maombi.
Are we together?
Tuko pamoja?
So far we are moving together.
Kwa hiyo kwa sasa inaonekana tunaenda pamoja,
Are we moving together?
tunaelekea pamoja,
Are we seeing ourselves becoming prayerful?
tunajiona wenyewe kuwa watu ambao tutakuwa watu waombaji.
Listen, my sister, before you can go to your business,
Sikiliza dada yangu, kabla hujaenda kwenye biashara yako,
in the morning you wake up
asubuhi unapoamka unaanza kuomba.
and you begin to pray. But before you pray, Jesus says, have faith in God.
Lakini kabla hujaomba, Yesu anasema uwe na imani kwa Mungu.
Believe that what you ask him for,
Amini kwamba kile utakachoomba kitakuwa cha kwako,
it will be yours. It will be given to you.
utapewa.
So before you go for your business,
Kwa hiyo kabla hujaenda kwenye biashara yako, unapoamka asubuhi, sema Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku hii,
you wake up in the morning and say, Father, I thank you for this day. And I thank you for the business you have given me.
na nakushukuru kwa biashara ulionipa,
I thank you for the customers.
na nakushukuru kwa ajili ya wale wateja,
I thank you for the customers.
nakushukuru kwa wale wateja.
You see, while you are praying, you don't have the customers there yet.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba, wale wateja pale wanakuwa hawako, una.
While you are praying, you can't even see the customers.
Kwa hiyo hata unapokuwa unaomba hata huwezi kuwaona wale wateja.
But faith is saying,
Lakini imani itasema una uhakika,
you are sure. Even what you cannot see, you are sure today I will have customers.
hata kama hauoni, lakini una uhakika kwamba leo utakuwa na wateja.
And you tell God, God, I thank you for the customers.
Na unamwambia Mungu asante kwa sababu ya wateja,
Because you are going to give me not less than 10 customers.
kwa sababu unaenda kunipa mimi sio chini ya wateja 10.
Hallelujah. Ah, Father, today, give
Baba, leo Hiyo ni imani.
And so when you go to your biashara,
Kwa hiyo unapokwenda katika business yako, unafungua duka lako,
you open your shop, you prepare the chairs, you make your tea masala,
unaandaa viti, unaandaa sasa ile chai yako na vile viungo vya chai, unaandaa hizo alizozisema hizo, unaandaa na hizo na vitumbua vyako,
chapati, vitumbua. Hallelujah. And then suddenly, everyone says suddenly.
na ghafla, sema ghafla,
Again say suddenly.
sema tena ghafla.
Here are two men.
Sasa hapa wanakuja wanaume wawili, sio kukuoa wateja,
And they say, please give us chai.
na wanasema tupatie chai.
Before they can finish, three men again come.
Kabla bado wale wa kwanza hawajamaliza, wengine watatu wanakuja.
Before you finish serving those three, again five ladies come.
Kabla bado wale watatu hawajamaliza, wanakuja wanawake wengine watano.
Already the number is 10.
Tayari itakuwa namba imekamilika kuwa 10.
Because you told God, don't give me less than 10 customers.
Kwa sababu ulimwambia Mungu usinipe wateja chini ya 10.
When the 10 finish, they go out.
Wakati wale 10 wanapomaliza wanaenda nje, wengine wanne wanakuja.
Another 4 men come. While they are still asking, 6 women again come.
Wakati wao wanaendelea kuuliza pale, wengine 6 wanakuja.
I don't know if you're understanding what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
You see, there is a God who answers prayer.
Unaweza kuona Mungu tunaye anayejibu maombi.
He says, when you pray, believe.
Anasema unapoomba amini.
You come back with a testimony and say, Mchungaji, hey, that way it is working.
Utarudi na ushuhuda, utasema pastor, ile kitu imefanya kazi.
Because today in my shop, I had more than 50 customers.
Kwa sababu leo dukani kwangu nimekuwa na wateja zaidi ya 50.
And you see, your neighbors this side and this side, they begin to wonder, to say, what has happened?
Na majirani zako upande wa huku na upande wa huku wataanza kushangaa nini kinatokea hapa.
You see, when you're a believer, you're a child of God and you are in business,
Na unajua kwamba wewe kama mwamini na mwana wa Mungu ukiwa katika biashara,
let me tell you, not everyone does business genuinely.
wacha nikwambie kwamba si watu wote wanaofanya biashara katika uhalali.
Others, they will go behind, wash their face. They get the water, they sprinkle, they sprinkle. And you see many people are coming there.
Wengine wanakwenda kwenye mambo kwa namna ya siri, wanaosha zile nyuso zao kwa namna ya uchawi, wanafanya fanya uchawi wao pale na nini.
And you as a believer, they are just asking, how much is a cup of tea?
Na ninyi kama waumini mnauliza tu kuna vikombe vingapi vya chai?
And when you say, mia tano, mia tano,
Mnaulizwa kikombe cha chai shilingi ngapi, unasema okay ni 500.
mia tano, and then they just, oh, okay, okay. Then they go to your neighbor.
Na sasa wanasema oh sawa sawa, hapo wanakupita wewe, wanaenda kwa jirani yako.
And there they buy the same cup of tea they were supposed to buy in your shop.
Kule nako wanapokwenda wanaenda kununua kikombe cha chai kile kile ambacho walipaswa kununua kwako wewe.
And then you begin to wonder what's happening.
Sasa unaanza kushangaa ni nini kinatokea.
But I came to tell you as a child of God,
Lakini nimekuja kukuambia kama mwana wa Mungu, wewe ni chombo kiteule,
you are a chosen vessel. You are sanctified.
wewe umetakaswa,
You are given the keys of the kingdom.
wewe umepewa funguo za ufalme.
It is time to pray,
Sasa hii ni wakati wa kuomba, kuita wateja.
to call the customers. Father, wherever they are, draw them here.
Baba, popote walipo walete hapa, kwa sababu leo
Because today, I do not expect less than 20 customers.
sitazamii wateja chini ya 10.
You are God that answers prayer.
Unaye Mungu anayejibu maombi,
And because you are a man and a woman of faith,
na wewe kwa sababu ni mwanaume na mwanamke mwenye imani,
take note.
shika hii, usisahau hii na uishike.
Don't forget, take note. When you go home, thank him.
Unapokwenda nyumbani mshukuru,
And then see how many customers he had given you.
na utaona wateja wangapi amekupatia.
Hallelujah. They will begin to jump from other shops and come into your shop because you are a child of God.
Wataanza kuruka kutoka duka moja au sehemu moja ya biashara kuja kwako wewe, kwa sababu wewe ni chombo kiteule.
Hallelujah. Hallelujah. Are you in this place?
Tu uko mahali hapa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, I want us to take an example in the Bible.
Nataka tuchukue mfano fulani katika Biblia.
I want us to take an example.
Nataka tupate mfano fulani
How God answers prayer.
namna gani Mungu anavyojibu maombi.
When believers pray
Wakati waamini wanapoomba
and they have faith in God,
na wana imani kwa Mungu,
He hears and answers prayer.
anasikia na anajibu maombi.
Are you there?
Uko pale?
Let's go to Acts chapter 12.
Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12.
Acts chapter 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12.
Now we have been told what we must have.
Sasa tunaambiwa ni nini ambacho tunapaswa kuwa nacho.
We must have faith,
Lazima tuwe nayo imani,
believe God.
kumwamini Mungu.
Now let us see what happens when we pray.
Sasa twende tukaone ni nini kinatokea wakati tunapoomba.
Acts chapter 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12.
We are going to go through it from verse 1,
Tutakwenda kuanzia mstari wa kwanza
and I believe where it ends, we can also end.
na pale inapoishia naamini ndipo tutakapoishia.
Hallelujah.
Amen.
Are you following?
Tunafuatana, eh?
God answers prayer.
Mungu anajibu maombi.
Take your neighbor again and say, God answers prayer.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anajibu maombi.
Hallelujah. The Bible says, now about that time,
Biblia inasema panapo majira yale yale
the king stretched forth his hands to vex certain of the church.
Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Again, the word church comes.
Na tunaona tena neno kanisa linakuja.
Yesterday we learned what church is.
Jana tulijifunza ili kanisa ni kitu gani.
What did we say church is in Greek?
Tulisema kanisa ni kitu gani kwa lugha ya Kiyunani, yani ya Kigiriki. Umesahau? Alisema kanisa kwa Kigiriki linaitwaje?
You were here.
Ulikuwa hapa. Kanisa kwa Kigiriki alisema linaitwaje?
My brother answers, he says, ecclesia.
Ecclesia.
Everyone say ecclesia.
Kila mmoja aseme ecclesia.
Again, say ecclesia.
Sema tena.
I know that is not Kiswahili, but we can speak it. Ecclesia.
Ninajua hii sio Kiswahili lakini tunaweza kuitamka. Sema ecclesia.
It means a calling out.
Inamaanisha ni kutolewa, kutengwa, yani unahamishwa kuwekwa mahali pengine.
Especially the Christian community.
Hasa kwa wale ambao ni jamii ya Wakristo,
The group of believers in Christ.
kundi lile la waamini ndani ya Kristo
They are called the church.
wanaitwa kanisa.
So the Bible says the king here, King Herod,
Biblia inasema hapa mfalme Herode
was persecuting some of the church, of the members of the church.
alikuwa anawatesa baadhi ya waumini wa kanisa.
And in verse 2, the Bible says, and he killed James, the brother of John, with the sword.
Na katika mstari wa pili inasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
And because he saw it pleased the Jews,
Na alipoona ya kwamba imewapendeza Wayahudi,
he proceeded further to take Peter also.
akaendelea mbele akamkamata na Petro pia.
Then were the days of unleavened bread.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
So during this time when the king, the Bible says he was persecuting members of the church,
Katika kipindi hiki Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme alipokuwa anatesa waumini wa kanisa
and he killed James, the brother of John,
na alipomuua Yakobo yule ndugu wa Yohana,
the Bible says, and the king saw that it pleased the Jews,
Biblia inasema na vile alijiona mfalme kuwa Wayahudi wamependezwa na lile alilofanya,
he also went ahead and arrested Peter.
pia akaendelea mbele akamkamata na Petro pia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Ayubu Makwali wa kanisa la Gospel Assembly Church. Tuko hapa Kihonda, Morogoro, Tanzania.
Ninajua wengine mnanifahamu kwa sababu sio mara ya kwanza kuonekana katika channel ya Promover, na ambapo imekuwa ni baraka kubwa sana tangu mwanzo wakati tumekuwa tumeshirikiana wakati wa ushuhuda, na sasa namshukuru Mungu kuwepo tena kuleta neno la Mungu kwenu na kuona namna gani ambavyo tunaweza kuendelea kushirikiana na kuwa pamoja pia. Awali ya yote nashukuru sana Promover TV ambavyo wanafanya kazi nzuri kupitia sisi watumishi wa Mungu na wao pia katika utumishi wao kuifikisha injili ya Yesu Kristo mahali ambapo Bwana Yesu amekusudia na namna ambavyo Bwana Yesu amekusudia pia. Namshukuru sana Jacktan Msafiri pamoja na timu yote ya Promover TV. Lakini pia kwa namna moja au nyingine Promover TV wamekuwa msaada mkubwa sana katika huduma hii. Na ninaamini katika huduma zingine sehemu mbalimbali. Na kama ambavyo mnaona kupitia Promover TV tumeweza kufahamiana na watu kutoka katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu ambao pia wamekuwa msaada kwetu kupitia Promover TV. Wameona na kuguswa na ule uhitaji ambao tulikuwa nao mara ya kwanza kama kanisa na namna ambavyo wameshiriki katika kuifanya kazi ya Mungu pamoja na sisi kwa sehemu ile ambayo wamefanikiwa. Kama vile ambavyo tunafahamu kupitia Promover TV wapo watu ambao wametusaidia katika maeneo mbalimbali kuifikisha kazi hii katika jiografia inayoonekana sasa hivi, kwa maana ya jengo letu, lakini pia na vile ambavyo tunaonekana katika utumishi wa Bwana. Kama tunavyoona wapo watu ambao walikuwa wametoa sadaka zao na michango yao kwa ajili ya ujenzi wa jengo. Wengine walitoa pesa kwa ajili ya kununua mabati, wengine walitoa pesa kwa ajili ya kununua simenti, wengine wametoa pesa zao kwa ajili ya kununua viti. Wapo watu wametoa pesa kununua viti 30, kununua viti 10, kununua viti sawasawa na vile ambavyo wamejaliwa na Mungu. Kwa namna moja au nyingine tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hao na tunamtukuza Mungu kwa ajili yao. Yamkini isingekuwa kukutana kupitia Promover TV kwetu, inawezekana tungekuwa na safari ndefu ya kufikia pale tulipofika hata sasa hivi. Ingawa hatusemi ya kwamba safari yetu imekwisha kufika mwisho, kwa sababu bado tuko duniani na bado tuko katika utumishi, bado tunayo mahitaji na kusudi la Bwana bado lingali pamoja nasi katika maisha haya. Hivyo nataka kuchukua pia nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao mmehusika kwa namna moja au nyingine, mahali popote mlipo, kuifikisha kazi hii mahali ambapo imefikia. Jengo hili lilikuwa halina mabati, sasa lina mabati. Jengo hili lilikuwa sehemu yote ya ndani kulikuwa kuna sakafu, lakini sasa angalau kuna sakafu sehemu fulani, na ingawa bado kuna sehemu nyingine imebaki. Kwa namna hiyo niwaombe tu kwamba msichoke kumtumikia Mungu pamoja nasi, kumtumikia Mungu pamoja na ufalme wake tukiwepo bado hapa duniani, maana bado ametupatia uhai. Huduma hii bado inaendelea, na sasa kama hivi ambavyo umeona tumekuwepo katika kongamano hili na semina, mafundisho ya neno la Mungu. Kama hivyo watu wanazidi kuinuliwa, watu wanazidi kufunguliwa, watu wanazidi kuponywa, watu wanazidi kuimarika katika kumjua Bwana. Hilo ndilo kusudi ambalo tumeitiwa na Bwana. Watu wanapokea uamsho, wanapokea urejesho kwenye maeneo mbalimbali. Ninaamini kupitia mafundisho haya hata wewe ulioko mbali na Tanzania, ulioko mbali na Morogoro, unabarikiwa nayo. Ulioko mbali na Kihonda, unabarikiwa nayo. Yanakuponya, yanakufaa kujengwa katika roho na katika nafsi. Hivyo tu tunaendelea kukuomba wewe ambaye tangu mwanzo umeshiriki pamoja nasi, na wewe mwingine ambaye ni mara ya kwanza pengine ndio tunafahamiana kupitia Promover TV, ninakuomba ushiriki pamoja nasi ili kwamba tuweze kumtumikia Mungu katika huduma hii kwa kadiri ambavyo Mungu amekupa kipawa, amekupa uwezo, amekupa mali na vinginevyo, ili kwamba tuweze kumtumikia na kuishi kwa usahihi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaendelea kuwaomba sapoti yenu ya maombi, mali na fedha na vinginevyo, kama vile ambavyo tunafahamu na ninavyowaambia kwamba huduma hii bado ina uhitaji mwingi. Ina uhitaji kama mnavyoweza kuona jengo letu hili bado halijaisha. Ina uhitaji wa vyombo vya muziki, ina uhitaji zaidi wa viti vya kutosha zaidi kulingana na ukubwa wa jengo na namna ambavyo tunataka kumtumikia Mungu, ujazo wa watu kuwepo kanisani. Ina uhitaji wa mambo ya kupata maeneo ya ardhi, kwa sababu tuko na maono mbalimbali, maono ya kutengeneza shule ya awali, maono ya kujenga shule ya Biblia, Tunayo maono ya kufungua shule ya muziki, tunayo maono ya namna hiyo. Kwa hiyo haya mambo yote yanahitaji maombi yako, yanahitaji uwezo wa support yako, kwa sababu Mungu ametuweka kuwa kama familia. Sisi sote ni familia ya Mungu, ni wana wa Mungu. Tuna share katika ufalme wa Mungu, tuna share mambo ya Mungu ili kwamba kuifanya kazi ya Mungu na ufalme wa Mungu uweze kusonga mbele. Hivyo tunakusihi sana kwa namna moja au nyingine, kwa ajili ya maombi yako na support yako ya fedha na mali na ushauri, kwa vyote vile unavyoweza kutusaidia ili kwamba tuweze kufanya kazi hii iweze kufikia kwenye ile hatima ambayo Mungu ametutuma. Tunayo maono ya kuhubiri Injili sehemu tofauti tofauti, vijijini na mijini pia. Tunahitaji vitendea kazi, tunahitaji magari, tunahitaji vyombo vya muziki vya kutosha katika uwezo wa kufanyia hiyo kazi ya namna hiyo. Mtuombee sana na kutusapoti kwa kadri ya vile ambavyo mnaweza. Kiu yetu ni kumfanya Kristo atambulike katika mioyo ya watu na kwenye maisha ya watu. Kiu yetu ni kuona jamii kubwa ya watu wanaokolewa, na wanaponywa, wanamjua Kristo. Huo ndio moyo tulionao. Kwa hiyo wewe ambaye unatutazama na kutusikiliza mahali popote ulipo, ungana na sisi kuweza kuyafikia haya ili kwamba tuweze kumtumikia Mungu pamoja. Na unaweza kuitumia nambari ya simu ambayo inatokeza hapo chini ya skrini yako au simu yako au kifaa chako unachokitumia kututazama, ili kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp, au kupiga kwa namna ya kawaida au kututumia message. Hiyo hiyo namba unaweza kutupigia nayo na kutuma ujumbe wako kama una uhitaji wa maombi, ushauri, maoni na mambo ya kiroho, kwa sababu ndizo kazi zetu tunazozifanya. Karibu sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu aseme na wewe moyoni mwako kadri ambavyo anaona kuwa ni vyema na kadri alivyokutuma kwa ajili ya maisha yetu na maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Amen.